Nyumbani kwa Gaitan Omondi, familia hii imekosa furaha sasa. Ni miezi 7 tangu kumwona mtoto wao wa umri wa miaka 5, Tania Margaret Omondi. Alikuwa akicheza hapa nje ya nyumba yao katika mtaa wa Umoja Inako, pale alipopotea tu bila kujulikana tena aliko. Ilikuwa mwezi wa Novemba mwaka jana, wakati wa likizo.
When I entered the house, I was met with my house girl, my house help, who told me that I asked her how they were. She told me they were fine. But then Tania is the one whom is missing. They can't see her.
Japo wazazi walifikiri ni kwa muda tu wampate Tania, watu wasiowajua waliwatumia ujumbe mfupi kutaka kupewa shilingi milioni 2 ili kumrudisha.
So I don't have
At around 10, that's when my husband told me he had received an SMS.
Baada ya miezi ya kubishana na watu hao kupitia njia ya SMS, familia hiyo imelipa takriban shilingi milioni 1.
Trying to negotiate on the phone that we do not have that amount of money, that we had taken loans, we had borrowed money, we do not have any other avenue.
Lakini hata baada ya familia hiyo kukubali malipo hayo na kuwalipa jamaa hao, walitaka familia iongeze fedha hizo hadi milioni 2 kama awali. Ndipo wazazi wa Tania walipotaka angalau picha mwana wao kuthibitisha iwapo ni kweli yuko hai. Lakini picha waliotumiwa waligundua kuwa ilikuwa imechukuliwa siku 2 kabla ya kupotea kwake, ikimaanisha kuwa jamaa hao walikuwa wameshapanga mpango wa kumwiba mtoto huyo kwa muda na kuwatia hofu.
Could actually notice part of her collar, and that was a particular jacket that she had on that Saturday, and I had it with me.
Ni wakati huu ambapo maafisa wa polisi waliwatia nguvuni jamaa watatu ambao walikuwa majirani zao, wakiwa na shilingi 400,000 taslimu na tarakilishi iliyokuwa na picha mtoto huyo. Tokea hapo familia hii haijapata jibu. Imekuwa dhiki kwao, kwani yashukiwa kuwa waliomchukua mtoto wao ni mtu anayewafahamu vyema na hadi sasa anawapeleleza mienendo yao. Wakati kama huu Tania angekuwa miongoni mwa wenzake akicheza, lakini sasa ni miezi 7 imepita na wenzake hawajui aliko. Shuleni alikosomea katika mtaa mmoja, wenzake wangali wanamuulizia. Ni jambo linalowatia uoga walimu hapa, na jinsi wanavyosimulia mtoto huyo, kiti chake kingali kinamsubiri arudi shuleni.
They are just in shock. They don't know exactly where Tania is. Even others are saying, Tania is still at home. Tania is in another school. So they are just like, Tania, Tania. And mostly the first time they kept on asking me, teacher, where is Tania?
Mtoto mchangamfu na mwerevu aliyependwa na wengi.
Somewhere in between the night, I would wake up, and the first thing that would flash in my head would be my daughter.
If that person truly cares about that girl, we're just pleading, or I am pleading for her release.
Yeyote aliye na ujumbe kumhusu mtoto huyo ni muhimu kujitokeza, kwani kadri siku zinavyoyoyoma ndivyo wasiwasi inavyozidi kwa familia hii. Agnes Penda, KTN Leo.